Barakallahu fik. Katika eneo ambalo wanaoishi kuna msikiti wanapokea zakatul fitri na wanakusanya zakatul fitri. Hata kama utapeleka pesa yenye thamani ya hizo kilo husika, wao wanaenda kununua mchele na kuwapa wale wanaostahiki kupewa. Je, jambo hili lipo sahihi?
Tumesema zakatul fitri usitoe pesa. Zakatul fitri usitoe pesa. Ama kwamba kuna msikiti unakusanya zakatul fitri, kuna kitengo cha kukusanya na kupokea zaka za watu, sharti kwamba ni waaminifu na wanatakiwa hao wenye msikiti wahakikishe vyakula vile vimetolewa kabla ya watu kwenda kuswali. Itokee tu kwamba kuna mtu kashaambiwa bana, kuna chakula chao mchele wako hapa, niwekee pembeni hapo. Haya masala mengine. Lakini wasibakishe zaka za watu zikawa ziko mikononi mwao, zitolewe kupewa wenyewe kabla ya watu kwenda kuswali. Kwa hiyo kama wewe uko hapo usitoe pesa. Na wanaharakati wanafanyaje? Wanaharakati wao wanaangalia fatwa ambazo zitaendana na malengo yao. Kwamba wako katika ahlul ilmi wamesema watoe pesa. Sasa wao wanakusanya pesa. Na kwenye viwanja mtawasikia kwenye viwanja vya Eid, jamani, ambaye hajatoa zakatul fitri alete pesa hapa haraka kabla imamu hajakuja. Ushachukua pale wampa nani? Katika ujanja wao wa kwanza ushachukusanya ile pesa za watu pale, wampa nani? Alafu wampaje? Mwisho utakuja kusikia kiasi cha pesa kilichopatikana tumelipia mashine tuliyokodisha ya amplifier na makawa yake, kiasi kidogo kilichobakia tukanunua, tumelipia yale mazulia tuliyotandika pale tuliyokodisha, chengine kilichobaki tumekitoa kwa ajili ya mafukara na maskini. Haya ndio wanaoyafanya wanaharakati. Sababu ukimpa mchele ushamhangaisha, apeleke wapi mchele? Atapeleka wapi? Tokee kwamba kuna mtu akakusanya zaka za watu, baada hapo kafungua kioski auza mchele. Kama miaka fulani watu wahaini wanaletewa na wale Waturuki majigombe wale, mwezi kipindi cha Eid al-Udhiya, yanaingizwa kwa mlango wa mbele, gari inaingia, gari ya nyama, watu wamekaa hapo wanasubiri nyama, alafu yatoka kwa mlango wa nyuma yapelekwa bucha, watu walivyokuwa wahaini. Kwa hiyo na ukiona kwamba hawa wakusanyaji si waadilifu, basi mlenge maskini unayemjua wewe, mlenge maskini unayemjua. Kama mzee fulani najua yeye ni muhtaji, anahitajia, mpelekee zaka zako, za yako, ya baba, ya mkeo, ya mwanao, lote mpe. Fanya hivyo ili kujiridhisha. Lakini ikiwa watu wakusanyaji wapo waadilifu, waaminifu, wanapewa amana zafika kwa wenyewe, na ili jambo kubwa tu wamelikosa uaminifu. Wapo watu hao, wape tumdhania kheri sisi, yule siri yake yeye na muumba wake. Wallahu a'lam. Naam.